Ndugu Waislamu, naam, Mtume anasema swala hukatika mtu akipita mbele yako. Sema ulama wa Kiislamu wanasema kukatika kwenyewe haina maana kwamba huna hata moja, bali anapunguza thawabu nyingi za swala yako. Katika hadithi nyingine sahihi akasema miongoni mwa vitu vinavyokata swala, punda, mwanamke na mbwa mweusi. Kwa vyovyote vile, kwa nyumbani kwako, uani kwako, umeswali, kapita mwanamke mbele yako, swala huna, labda uweke nguzo. Na punda na mbwa mweusi. Mtume kwa nini hukumtaja mbwa mwekundu wala mweupe, ukasema mbwa mweusi? Kwa nini? Akasema kwa sababu alkalbu laswadu shaitanun, mbwa mweusi ni shetani. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Umar alimwona Qurra ibnu Iyas akiwa anaswali katikati ya msikiti, hana nguzo aina yoyote. Umar bin Khattab, siyo Abdullahi, Umar mwenyewe baba mtu, nini alichofanya? Alimkamata shingo yake kwa nyuma, akawa anamburuza huku jamaa yumo ndani ya swala, mpaka akamleta karibu na nguzo. Ni jambo ambalo ni zito kabisa mbele ya masahaba na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usithubutu kuswali pasi na kuwa na kizuizi wala pasi na kuwa na sutra. Hiyo ni kosa kubwa. Hata ukikosa kitu cha kuweka mbele yako, sturi weka. Umekosa kabisa mto uweke, ili mradi tu kitu kiwepo. Usiseme kwamba hapa nilipo watu hawaji. Shetani anaweza akapita mbele yako, na Mtume amesisitiza mno swala kama hilo. Ndugu Waislamu,